Ongea kidogo.
Mimi kwa majina naitwa Hafsa Swale, ni mke wa Mohamed Salim. Leo tumeingiliwa na mapolisi, sikujua kuna shida gani, tatizo gani. Wakaja wakauliza maswali kuhusu Mohamed yuko wapi. Tukamwambia Mohamed hatujui pale yuko, yuko kwa msikiti gani? Tukamwambia hatuwezi jua yuko kwa msikiti gani. Wakaniambia nipige simu, nikapiga simu, nikamwambia simu yangu haina credit. Wakasema tupatie namba, nikawapatia namba, wakapiga, wakakaa. Hata niko na kijana wangu mdogo amekimbia, sijui ameelekea wapi mpaka saa hizi siwezi jua, na saa hii ni muda wa kafyu, siwezi toka kwenda kumwangalia kijana wangu. Inshallah Mwenyezi Mungu atamhifadhi kokote aliko. Kesho asubuhi nitakwenda kumwangalia, na Mwenyezi Mungu atamhifadhi mume wangu kokote aliko, awe salamani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Amin. Mapema polisi kunijia sasa, mimi ndo kafanya shock, sijui kuna nini. Polisi sita wamekuja hapa kwa Mohamed Salim. Sasa hapo ndo tukaanza wasiwasi, hayuko.
Kaambia hawako.
Wakatuhoji maswali, fungueni mlango tuingie ndani.
Fungua, fungua.
Tulivyomwambia hayuko, akasema fungueni mlango tuingie ndani. Tukawafungulia, wakaingia watatu hapa, watatu wakasimama nje ya mlango kwa hapo.
Kwa majina naitwa Suhaima Mohamed, ni baba yangu huyu. Tulikuwa tumeketi, wakabisha mlango, tukauliza ni nani, akasema hapa ni kwa Mohamed Salim. Tukasema yeye, akasema yuko, tukasema hayuko, akasema fungueni mlango, fungueni mlango, tukawafungulia. Akisema ameenda wapi, tukasema hatujui sisi ameenda wapi, ametoka. Akauliza maswali hapa, tukamjibu, akasema mpigeni simu. Tukamwambia sisi hatuwezi kumpigia, hatuna credit kwa simu. Akasema sawa, sisi tupeni namba. Tukapata namba, wakapiga, sijui walipokea kupokea, wakasimama hapa nje ya mlango, sisi tukaogopa paka hakula tu kula. Ndugu yangu mdogo ambaye yuko form 1 alipoona ama polisi akashtuka, akashindwa hata kungoja, akatoka, paka sasa hatujui ameenda wapi. Tumwambia Mungu baba yetu inshallah atarudi nyumbani. Walizunguka lakini nyumba yote kwa nje, kwa nje, kwa ndani walisimama mpaka hapa ndani ya mlango, wakauliza maswali, ameenda wapi, yuko wapi na nini. Tukasema sisi hatujui yuko wapi, ana kazi zake wa kama saizi.
Kwa majina kamili naitwa Said Omar Said. Nikifika nikapambana na mapolisi, wakaniambia wewe ndio Mohamed? Nikamwambia mimi si Mohamed, mimi naitwa Said Omar Said. Wakaniambia wewe ndio tumeambiwa uko ndani kwamba uko na Tenge. Nikamwambia mimi simjui, sijakuwa na Tenge kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, na mimi natoka, mimi nafanya kazi kivyangu. Wakaniambia kwamba mbona uko ndani tumeambiwa wewe ndio umekuwa naye kuanzia asubuhi. Nikamwambia mimi sijui, wacha niende ndani nikajulie. Mimi nikaingia ndani na ilikuwa ni wakati wa kuswali, nikabidi tu niende zangu kuswali, nikirudi nje tayari wameshaondoka wao. Hapa nyumbani watu ilikuwa ni vilio, na kulingana na hii hali ya kwamba tuko kwenye iftari Ramadhani, watu wamebabaika, hatuwezi kula hata mpaka sasa hakuna mpaka mtu mmoja ambaye kwamba ametia riziki tumboni. Na nimejaribu kuuliza shida ni nini, lakini hawakuniambia shida ni kitu gani. Wakasema wao wanamtaka Tenge. Nikamwambia mpigieni simu, wakasema tukimpigia simu hatumpati. Basi mimi nikaingia ndani, nikabidi tu niwatulize watu wangu, lakini mpaka sasa hapa hali iko ni taharuki kabisa, kwa sababu hatujui ni kitu gani kinachoendelea.
Na kulingana na familia na vile ripoti walivyotupatia ni kuwa Mheshimiwa Tenge ametoweka na hajulikani pale alipo. So kama shirika la kutetea haki tumejaribu kufika katika familia hii ili tuweze kutafuta njia za kuweza kutambua ama kupata ukweli zaidi kuhusu pale alipo Mheshimiwa Tenge. Kwa hivyo kwetu ni kuomba idara ya usalama na especially DCI, especially wale ambao wanahusika katika kitengo cha kuweza kuwatafuta mtu yoyote aliyepotea, ni waweze kuingilia kati, na sisi kama shirika la Haki Afrika tutashirikiana na familia ili tuweze kupata information zaidi kuhusu pale alipo. Kwa sasa ni suspect kwamba amepotea, kwa sababu kisheria mtu akipotea ni lazima iwe imepitisha zaidi ya masaa 24. So kwa sasa bado ni tetesi ama ni suspect ambao Tunaamini ya kwamba kulingana na familia amepotea. Kwa hivyo tutapatia muda kidogo ili kesi hii, na pia kando na kupatia muda tutafanya upelelezi wetu, na pia tutashirikiana na kitengo cha usalama kuhakikisha ya kwamba mheshimiwa anaungana na familia yake kama kawaida. Amekuwa akikuwa katika ziara za kupeana chakula, amekuwa katika ziara za kusaidia wananchi wakati huu wa COVID-19. Kwa hivyo tutaomba vitengo vyote wachukue jambo hili kwa seriousness ambayo it deserves, kwa sababu huyu ni kiongozi na haiwezekani kwamba kiongozi ambaye anasaidia watu, ambaye anajulikana kila siku kusaidia, anaweza tu kupotea hivi hivi. Kwa hivyo tutawapatia polisi muda, lakini pia wasichelewe sana, kwa sababu katika kesi kama hizi mtu anapopotea, unapokaa zaidi ndo anachukuliwa anapelekwa kwingine mahali zaidi. Kwa hivyo tunaomba kwa the quickest time possible tuweze kumpata Mheshimiwa Tenge na tumuunganishe na familia yake.
Andika mama amezungumza, alafu wewe
Hata sisi kama Haki Afrika tushapata misaada tofauti kutoka kwa Tenge, haswa katika kuwaongelesha na kuweza kusaidiana na nyinyi katika hali ya kuweza kumpata. Sawa.
Kitambo hajarudi tena kwa nyumba. Haya si ni masaa ya kafyu. Huyu Mohamed kwa nini uko nje? Nikamwambia siwezi jua. Yeye ana makazi yake ya rudi sio hapa.
So huko pia mmejaribu kupiga simu
Na huko hajulikani.
Na ukiwa yuaenda lazima ajulishe kuwa naenda.
Lazima ajulishe kiwa yuwasafiri.
na kwa vile
Watu wake
Salama vipi?
Ndio news ni sawa.
Baada ya toka. Baada ya toka.
Picha hapa ya usiku. Pita.